E bwana, hebu tumsikilize upasta wa maana kabisa, msikilizeni IPM au mchungaji wa maana kabisa. Sikiliza kwa makini, kula chuma hicho.
Punguza kubongoa kucheza pool mwaka huu 2026. Unabongoa bongoa makalio. Acha mambo hayo. Punguza kucheza pool. Punguza kubeti. Hakuna bilionea alibeti. Mabilionea wote wanaotangazwa wametoka kwa kubeti ni mabilionea wa mchongo ambao wanatengenezwa na kulipwa ili kuifanya beti kuonekana na nguvu. Punguza kubeti. Fanya kazi. Acha uselamavi wa kuendesha pikipiki umeachisha mikono hivi. Utakufa bro. Utavunjika miguu, afu una ndoto kubwa. Alafu kuna watu nyuma wanakutegemea. Acha uselamavi wa kunywa pombe mpaka unajinyea, utabakwa. Dunia hii ni dunia ambayo na watu wenye roho ngumu sana. Waogope makalio yako ni meusi. Wanaruka nayo hivyo hivyo. Umeelewa vizuri? Sema amina, waniangalia. Watu wanaruka nayo hivyo hivyo. Angalia huyu jamaa. Matako meusi kama nyani, hawaogopi watu wamepinda. Kwa hiyo kunywa kwa kiasi kama unakunywa. Umeelewa vizuri? Jitunze, jilinde, kwepa jela, kwepa polisi, kwepa kesi. Unaona bwana, ukipata fedha tunza, kuwa na malengo, acha kuongaonga ovyo. Tafuta mwanamke unayemwelewa, mchukue. Kama ni Muislamu, piga naye ndoa, ndoa hata ya mkeka. Una gari ya harusi, njoo kwangu nitakupa mi Range Rover yote unayotaka. Utaenda kufanyia sherehe. Pambana, hii dunia lazima upambane. Hakuna cha bure duniani. Asiyefanya kazi asile. Unaweza kuwa mtu yoyote unayetaka, la aliye ndani yako, lakini kwa kukubali kunyanyuka na kusimamia maono yako unaweza. Tukutane kikao cha wanaume mwezi wa 4, na kualika wanaume wote mnaofuatilia channel hii. Mwezi wa 4 tuna kikao cha wanaume. Kwa hiyo unaponiangalia hapa, tunapokwenda kumalizia kipindi chetu, kama ulikuwa umekaa nyanyuka, ondoka. Kama ulikuwa umelala amka. Maisha yanakusubiri wewe. Dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Kanuni ziko ndani yako na sheria ziko ndani yako. Wewe ndio utaamua uwe nani. Dunia inakusubiri wewe uibadilishe. Tumeletwa duniani kuibadilisha dunia, sio dunia tubadilishe sisi.
Tuambieni kwenye comment anachokisema ni kweli au uongo. Tukutane kwenye comment hapo. Asalamu alaykum.